Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Mwenezi wa chama taifa Shaka Abdul Shaka, Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Ubungo kaka yangu Heri James, Mheshimiwa Kenan, Mheshimiwa Fela, itifaki imezingatiwa. Kwanza kabisa mimi niseme kidogo ninavyomtambua Barnaba. Kwa watu wasiotambua, Barnaba mimi ndo msanii wa kwanza kupanda naye ndege. Nadhani Barnaba ndo alinitoa gundu mpaka sasa hivi namiliki pasipoti 8 zenye zilizojaa ndani. Safari yetu ya kwanza mimi na Barnaba tunashuka pale London Heathrow. Tumefika pale, kipindi kile WhatsApp hamna. Sasa Barnaba anasema tumpigie Boss Ruge. Sasa tunampigiaje WhatsApp hamna? Kuna ile BBM BBM ndo mambo ya BlackBerry, na mimi nilikuwa na BlackBerry kibaya. Lakini Barnaba tukamwambia mwenyeji wetu, ndo tukampigia Boss Ruge kumwambia ndo tupo Uingereza. Lakini mimi nakumbuka nilijifinya sana, nikataka kuamini kweli mimi niko London. Lakini kwa sababu ya mziki ndo tulifika. Nakumbuka tulienda na Barnaba pamoja na Sumali mwenzetu, sasa hivi ameongoka. Lakini safari yetu wakati tupo Uingereza, tumekaa siku ya wiki moja tunakula McDonald's nini. Barnaba akasema sikilizeni, na kupika najua, sio tu mziki. Hiyo na kupika najua. Mimi nikachukua mchele nikawa napeta, Somalia na katakata nyanya, tukamwachia Barnaba. Eh bwana, dada yako nyumbani hawezi Barnaba. Barnaba oye! Lakini kikubwa ambacho mpaka leo Somalia na history nacho katika maisha yake, tulipofika pale airport pale London Heathrow, kwanza nakumbuka mimi ndo nadhani mimi nilianza kuona umuhimu wa kizungu kuanzia pale mpaka leo naongea vizuri. Maana kufika pale ikawa kwamba sijajaza ile landing card ile. Akaniambia yule dada, akaniambia so you want me for this for you? Yani kama ananiambia kwamba unataka nikujazie, mimi nikajibu tu yeah. Akaniambia kaa kule. Akaja Somali, my name is Somali nini nini, mwanamuziki. Akaambiwa kaa kule. Akata anafukuzwa Barnaba, akatokea mkombozi. Kipindi kile Barnaba akitembea anatembea na gitaa lake. Akasema my name is Barnaba Boy, the best vocalist from Tanzania. Mpa malaika. Tulipita wote kirahisi. Barnaba yupo hapo. Naongopa. Basi Barnaba ndo akatufungulia njia ya kuingia London. Na nadhani mimi nilisimamia ile albamu ya THT Mwasiti, ilikuwa inaitwaje? Valentine. Mimi ndo nilisimamia ile albamu kwa ukubwa sana. Wakati huo nasimamia albamu ya THT ya Valentine, ndio nilikuwa ndio wiki hiyo ambayo nimemtoa Peter Msechu na Hasira Hasara. Wakati huo huo ndo nikatoa nyimbo ya Makamua, ni Makamua ile. Oh, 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 ah. Si ndio eh? Lakini bado zile nyimbo za Valentine za THT ambazo Barnaba yupo zilikuwa zimefanya vizuri sana. Kwa nini tunamzungumzia Barnaba ambaye amejawa na utani, ucheshi, lakini kikubwa kinachomuongoza Barnaba ni nidhamu. Mimi niwaambieni ndugu zangu wasanii, hakuna kinachoweza kukuvusha kwenye industry kama hauna nidhamu ya wanaokusimamia. Barnaba alikuwa hana sababu ya kumzungumzia mtu ambaye hayupo mbele ya upeo wetu wala upeo wa dunia, ndugu yetu Ruge Mutahaba, lakini amemzungumzia kwa nidhamu kwa sababu anajua ndiye aliyemtoa. Niwakumbushe ndugu zangu, kama kuna nafasi ya kumheshimu mtu aliyeanza kuona kipaji chako tangu awali, mpe hiyo heshima.
Kwa sababu unasema karma ndio inamfanya mtu aonekane anang'ara siku zote. Kwa ikitokea ukaona kama huyu bwana alinishika mkono, basi mheshimu. Barnaba anafahamu kwamba heshima anayopewa na Diamond ni kubwa kiasi gani, na anajua kwa sababu yani role model wa Diamond ni Barnaba. Ulinunua gari gani ile? Ndo akaanza kumind kwamba mimi sina gari, wewe una gari. Barnaba alinunua Rahum, wakati huo Diamond kaja na boda boda, akasema one day yes nitakuwa kama Barnaba. Barnaba ameshawishi industry watu kibao kupenda mziki, lakini pongezi ambazo tunaweza kumpa Barnaba kufikiria wanamziki wa kike. Shilole leo hii anatamba, lakini 60% ya nyimbo zake ni mkono wa Barnaba. Watanzania hatuna utaratibu wa kuheshimu watu wanaowaandikia watu nyimbo. Uzuri leo tuna walezi wetu, dada yangu Bona yupo hapa kutoka Basata. Watu wanao hawa masongwriter wakipewa heshima, Barnaba nadhani ataibeba heshima kwa kiasi kikubwa sana kwenye hii nchi. Mimi niendelee kumpongeza Barnaba, miaka 18 si haba kwenye mziki. Lakini pia nikupongeze kwa kile ambacho umekiona kwa hawa dada zetu. Na mimi nina ushahidi ya wadada ambao umewashika mkono. Usiumie kwa aliyekupuuza wala ambaye hajaona umuhimu kwenye iko ulichokifanya. Lakini uzuri, juzi nilikuwa na mkurugenzi wetu mpya wa Basata, amezungumza kwamba tunakwenda kurasimisha mziki na tunakwenda kurasimisha sisi, mimi ni publisher kama Said Fella, lakini na nyinyi masongwriter, ili kesho na kesho kutwa hata kama ukiwa haupo, Steve naye ale mchele wake. Kwa hiyo watu ambao wanaandikia watu wasife moyo, kama vile Barnaba alivyofanya kwenye hii industry. Leo hii tuna Shilole na tuna wanamuziki kibao ambao wameandikiwa na Barnaba. Baada ya kusema hayo, najua sisi tena tushaharibika, tushakuwa wanasiasa. Na ninapomuona mwenezi wangu wa chama taifa, chama dume, chama tawala, Chama cha Mapinduzi CCM, kila nikiongea ananiambia endelea. Mwanzoni nimesahau kujitambulisha vizuri. Naitwa Hamisi Shabani Taletale, naiwakilisha Morogoro Kusini Mashariki. Ni mbunge kutoka Morogoro vijijini. Ukitaka kunijua vizuri usisome Instagram, njoo Morogoro Kusini Mashariki utaelewa mimi ni mbunge au mbunge. Asante.
Makofi mengi tafadhali kwa Mheshimiwa Hamisi Taletale. Tunamfahamu Tale. Yeah, nadhani ametupa historia nzuri sana ya Barnaba, ya gita lilivyoweza kurahisisha mambo kule London. Na hiki ni kitu kikubwa, lakini pia Barnaba kama ambavyo nilisema mwanzo ni mzuri.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.